Asante sana, unaitazama Kipepeo Digital. Mimi naitwa Elijah Beyeza, niko hapa katika shule ya Oasis Daycare. Shule hii inapatikana Kigamboni Mikwambi, kituo kinaitwa Mali Asili. Leo hapa katika shule hii kuna tamasha la Mjasiriamali Day ambako watoto wadogo wanaobuni vitu wamekuja hapa kushindanishwa na mshindi wa kwanza ataondoka na zawadi. Niko na mkurugenzi wa shule hii anaitwa Mr. Kombo. Yeye anazungumziaje mashindano haya na ametoa wito gani kwa wazazi? Tumsikilize alichokisema.
Tunaibua vipaji, isipokuwa hawa ni wajasiriamali ambao tumekuwa tunao katika kituo chetu cha mtoto wa mjasiriamali, ambao watoto hawa ndio leo wamekuja kufanya maonyesho yao ambayo yanakuwa yanafanyika kila mwaka, ambayo kimsingi tunakuwa tunaangalia wale watoto ambao wanapenda katika vile vitu wanavyovipenda, kwa hiyo tunakuwa tunawaendeleza katika hayo. Kwa hiyo tasnia mbalimbali za ujasiriamali ndio tumekuwa tukiwafundisha. Sio tu usalama barabarani, lakini tunakuwa tunawafundisha aina zote za usalama, kujilinda, kujitambua wao wenyewe, na hicho nacho ni katika kipengele kimoja ambacho tumekuwa tunawafundisha, ni kwa namna gani vipi waweze kuvuka barabara, namna gani vipi waweze kuomba msaada ili wanapohitaji kuvushwa barabara waweze kuvushwa barabara. Neno kubwa ambalo napenda niwaambie wazazi wenzangu ni kwamba kuna yule mwanasaikolojia na mtaaluma Bwana John Dewey aliwahi kusema kwamba tukiwafundisha watoto wetu kama tulivyofundishwa sisi jana, tutakuwa tumewapoka, tumewapokonya kesho yao. Kwa hiyo ili watoto wetu wasije wakatembea na bahasha za kaki na vyeti kutafuta ajira, tunatakiwa tuwaandae katika ulimwengu ujao. Wanasema kwamba wataalamu 85% ya kazi zitakazokuwa zinalipa mwaka 2030 ni zile ambazo hazitokani na ujuzi uliokuwepo, zinatokana na ujuzi mpya. Kwa hiyo ili ujuzi huo uweze kuupata, unahitaji utoke nje ya mfumo wa elimu, mbali ya kujua kusoma na kuandika. Mfumo wa elimu, sera ya elimu ya Tanzania ya 2016 ni kwamba tunafundisha, tunasimamia ara tatu: kusoma, kuandika pamoja na kuhesabu. Hivyo basi, ili watoto wetu waweze kuhimili soko la ushindani linalokuja miaka michache ijayo, wanatakiwa wawe wamefundishwa stadi za maisha au hizi elimu za elimu amali. Nadhani hivi karibuni tumesikia waziri mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwataka wahitimu wa vyuo warudi VETA. Kwa hiyo sasa ni washauri wazazi wenye watoto ambao wanaenda kuhitimu darasa la saba. Kama watoto wetu sisi shuleni takriban tumeshawaambia wazazi kwamba watoto wetu hawahitaji tuition za kwenda kufundishwa pre-form 1, bali wawachukue watoto wao kwenye kazi zao wanazofanya. Kama baba anauza duka, kama ni msichana pale nyumbani asaidie kupika, kama ni wakwenda shambani aende shambani, kama ni wakufuga aende kufuga, au waende wakajifundishe elimu amali katika kipindi hiki ambacho wanakuwa wanasubiri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho napenda kuwashauri wazazi wenzangu ambao watoto wao wanaenda kumaliza darasa la saba. Neno la mwisho ni kwamba zamani zile ilikuwa elimu ni ufunguo wa maisha, lakini wazazi wamejionea wenyewe kwamba sasa hivi elimu peke yake kama elimu haiwezi kuwa ufunguo wa maisha. Kuna vitu ambavyo inabidi lazima viongezeke. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo inabidi lazima viongezeke ndivyo hivi vitu ambavyo vinakuwa vinapatikana nje ya mfumo wa elimu wa kawaida, ambayo ni hizi elimu amali, akili bandia, matumizi ya mitandao ya kijamii, hizo elimu amali pamoja na kujiendeleza binafsi. Kwa mfano, wahitimu wengi wa vyuo vikuu wanakuwa wanashindwa kujiamini. Kinachowapelekea kukosa kujiamini hata kusimama mbele za watu kuongea kama hivi, ujuzi wa kuongea mbele za watu hawakuandaliwa. Kwa hiyo wanakuwa wanakosa hivyo vitu. Kwa hiyo sasa neno langu la mwisho ni kwamba elimu ni ufunguo wa maisha kweli, lakini maisha yamebadilisha kitasa. Kwa hiyo sasa inatakiwa kijana aweze kujua ni ufunguo gani ambao unaweza ukafungua hayo maisha ya sasa. Ndio ujuzi ambao unafundishwa nje ya majukwaa ya shule kama hili la jukwaa la mjasiriamali ambalo linawaandaa vijana ili waweze kuja kuhimili ushindani.
Mimi naitwa Rodrick Nabe, ni mwanzilishi wa taasisi ya Road to Success Initiative, na leo nimepata nafasi ya kuhudhuria Mtoto na Ujasiriamali Day ambayo imeandaliwa na Dada yangu Shevawe Mberesero, na kikubwa amekusanya watoto ambao wanajifunza ujasiriamali na wana ndoto za kuwa wajasiriamali na wafanyabiashara katika maisha yao. Mimi kikubwa ambacho nimepata nafasi kuongea nao ni kuwaeleza kwamba ndoto zao zinawezekana, lakini pia tumepata nafasi ya kuzindua nyimbo mbili. Kama tunavyojua ni kwamba content sasa hivi watoto ambao wanaangalia na wanasikiliza kwenye vyombo vya habari, social media, zinaweza zika affect hata mawazo yao na tabia zao zenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kusikiliza na kuangalia vitu ambavyo vina maadili, na ndio maana Mtoto na Ujasiriamali wamezindua nyimbo mbili. Lakini nimekuja kugundua kwamba kuna watoto wana products mbalimbali, na leo nimenunua kitabu cha moja ya watoto ambaye ameandika yeye mwenyewe, na kuna watoto wengine wametoka mpaka Dodoma, nje ya Dar es Salaam kuja kuhudhuria Mtoto na Ujasiriamali. Kwenye upande wa wazazi nimewaasa vitu viwili. Kitu cha kwanza, wazazi na walezi waongeze ubunifu katika kulea watoto wao. Kama sisi hatujalelewa kwa namna hii, mtoto kukuambia kwamba yeye anataka kuwa mjasiriamali, itabidi na wewe mzazi ubadilike, ongeza ubunifu, mpeleke kwenye sehemu ambazo anaweza akajifunza ujasiriamali, kwa sababu ajira zipo, lakini ajira zipo chache. Maana yake akitegemea shule peke yake, vyeti vyake peke yake, anaweza akapata shida kwenye maisha yake. Lakini kitu cha pili, wazazi nimewaasa waongeze maarifa. Ni ngumu sana kutoa kitu ambacho huna. Kwa hiyo wewe kama mzazi ukiweza kusoma vitabu, kwenda kwenye seminars, kuongeza maarifa yako, maana yake hata mtoto wako utaweza kumlea vizuri, kwa sababu una content ambayo unaweza ukamgaia na yeye akawa mtu mkubwa kwenye jamii yetu.
Naitwa Dinahna Mansur Gulam na miaka 8 na miaka 9, nasoma darasa la 4 katika shule ya Bright Discipline Primary School from Kibaha. Na nashukuru sana kuwa mshindi wa kwanza. Hii ni mara yangu ya tatu kuwa mshindi wa kwanza. Namshukuru Allah kwa kunipa fursa hii. Namshukuru kwa kweli wote waliofanikisha jambo hili. Nataka kufanya hili niwe na kampuni yangu, niwasaidie watoto mbalimbali wawe na vipaji ambavyo na wao watakuwa nayo, ambao watasaidia watoto wenzao baadaye. Mimi malengo yangu ni kuwa na kampuni yangu kubwa Tanzania, Afrika na dunia. Na inshallah nataka kuwa na kampuni yangu itakao deal na art and craft. Nawaambia hivi, wasikilize wazazi wao, wafanye kazi kwa bidii, wapambane, wapambane ili watimize ndoto zao. Na washauri wasikate tamaa, waendelee mpaka waweze.